Tulivyokuja kipindi cha nyuma, tumewakuta mmetusubiri kwa muda mrefu. Hiyo ni heshima kubwa sana. Unaweza ukaenda mahali halafu usikute watu, si ndio jamani? Huna cha kufanya, utaishia tu kusema hii jamani, sawa tu, Mungu anajua. Lakini ninyi mmekuja kwa wingi na washukuru sana sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana. La pili, jamani, nawaleteni salamu za upendo za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati ananiteua mara ya mwanzo mwaka wa jana, aliniambia ninatamani nione maeneo ambayo nishati ya gesi inakotokea, wale watu wa maeneo yanayozunguka vyanzo hivyo wapate kufanana na uchumi wa gesi. Akasema ni kweli kwamba rasilimali hii ni ya nchi nzima, tunaitumia wote, lakini ukweli ni kwamba kuna wenyeji wanaozunguka miradi hiyo. Hapa kuna wageni wamekuja, wanaitwa Mo and Pro, wana mradi hapa kwa miaka mingi, na baadaye waliamua kuuza sehemu ya utajiri wao, wakatafuta kampuni nyingine nje ya nchi, wakataka kuuza 20% wamuuzie mtu mwingine nje ya nchi. Mheshimiwa Rais akasema hapana, msikubali wauziwe wengine, acheni hizo hisa tuzinunue wenyewe, ziwe mali ya Watanzania, wana Msimbati, wana Madimba, wana Mtwara na Watanzania kwa ujumla. Leo ninavyosimama hapa, umiliki wa mradi huu kwa miaka yote serikali tulikuwa tunamiliki 20% peke yake. Leo tunamiliki 40% na wageni wanamiliki 60%. Dogo hilo jamani, hilo Mheshimiwa Rais amelisimamia. Ingewezekana angesema sawa, uzeni, sisi hatuna matatizo, tunachotaka ni uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, ni lazima Watanzania wa Makonde, Wasukuma, Wahaya washiriki kwenye uchumi wa gesi kwenye nchi yetu. Leo tukitaka kufanya vikao vya kuamua nani asimamie kwenye mradi wenu wa hapa Mnazi Bay, ni lazima serikali tuseme hapa sawa, hapa hapana. Kwa nini? Kwa sababu na sisi ni sehemu ya wamiliki. Jamani, hii kazi si kazi ndogo, imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Akaniambia nenda upite kwenye maeneo hayo. Nikaenda Songosongo, nikakuta maeneo ya Songosongo kwa kipindi chote kile yako matatizo madogo madogo ambayo ni lazima tuyafanyie kazi. Wale wananchi hawana matatizo. Gesi hii inayotoka hapa pamoja na Songosongo, ukichukua kwenye umeme wote nchi nzima tunaotumia, zaidi ya 46% ya umeme wote kwa sasa unatokana na gesi. Na kabla ya Julius Nyerere kuanza, zaidi ya 60% umeme wote wa nchi hii ulikuwa unatokana na gesi. Na mahitaji ya gesi duniani, ndugu zanguni wana Mtwara, niwaambieni, yanaongezeka duniani kila siku. Leo ukuaji wa mahitaji ya gesi duniani yameongezeka hadi 70% ya gesi inahitajika duniani. Watu wengi wanakuja wanatafuta gesi, wanataka wajenge miradi ya LNG, wapate utaratibu wa kusafirisha gesi kuitoa kwetu kuipeleka kwenye mataifa mengine. Ziko nchi zinahitaji gesi yetu ili zipate umeme kwa ajili yao. Rais amesema kabla mtu mwingine hajanufaika, tuanze sisi wa Tanzania kuona nafuu ya gesi kwenye maisha yetu. Na hili ndio tulikuja kulifanya. Tukasema tunahitaji miradi. Kama wageni wanakuja hapa tunawaambia ni lazima tujengee miradi. Je, sisi kama serikali tumewafanyia nini wananchi? Mheshimiwa Rais akaniambia niwaambie TPDC tutenge fedha. Tena tukaja hapa tukakubaliana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge na viongozi wengine, mnataka nini tuanze nacho? Wakasema cha kwanza hatuna kituo cha afya. Songosongo wakasema hatuna kivuko. Songosongo wakasema hatuna umeme. Songosongo wakasema hatuna maji. Hapa tulivyokuja wakasema tungetamani tuone tunakuwa na kituo cha afya, tunakuwa na kituo cha polisi, barabara zetu zinaboresha, na ikibidi na sisi kama maeneo mengine tupate taa walau kwa kuanzia. Nataka niwaambieni ndugu zanguni, haya yanayofanyika Ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amesikiliza yale mnayoomba, ameyafanya, na haya ni mwanzo tu, mambo mengine mengi yanakuja, nataka muamini hivyo. Sasa hapa leo tumekuja, nimetembelea kituo chetu cha afya, kimekamilika kwa 98%, tena kituo kizuri kuliko maeneo mengine, kimejengwa kwa ubora mzuri. Ni kweli yako matatizo madogo madogo, tumekubaliana ndani, tunayafanyia kazi ili tuone thamani ya fedha ile iliyotumika kwenye eneo hilo inafanana kweli na miradi hiyo. La pili, kituo cha polisi kimekamilika 100%. Polisi wangeomba tuweke uzio kuzunguka lile eneo. Polisi wanaomba tuweke samani ndani ya majengo ya kituo kile. Polisi wanaomba tujenge na nyumba ya mkuu wa kituo cha polisi. Ninasimama hapa wazee wangu wana Msimbati kuambia maombi hayo yote tumeyapokea kama TPDC, kama Wizara ya Nishati, wale tunaochukua gesi kutoka kwenu tutakwenda kuyafanyia kazi, na ndani ya muda si mrefu kituo hiki kitaanza kazi. Samani zote zinazohitajika tutazinunua, tutaleta, tutajenga uzio na tutaongeza na nyumba ya mkuu wa kituo akae pale tuweze kuhudumiwa vizuri. Sasa mimi wanapenda kusema ukweli, si ndio ndugu zanguni? Yako mambo mengine usiyaseme ili upigiwe makofi, si ndio? Tuanze polepole, si ndio? Mwanzo tulitaka kujenga kituo ili kutuhudumia maeneo mawili, kata gani na kata gani? Makame